Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa uzima, ametupa pia afya njema kabisa. Ni siku ambayo Mungu alikuwa ameiandaa na ni kweli tumeweza kuiona na tunamtukuza Mungu. Tulilala wengi lakini tuliamka wachache. Sisi ambao bado tunapumua, sio kwa akili zetu wala ufahamu wetu, bali ni neema ya Mungu. Hivyo namtukuza sana Mungu kwa kibali na nafasi hii aliyonipatia. Pia niendelee kumshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kunitazama pia. Pia nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami tangu tulipoanza mpaka leo, bado tupo sambamba sana. Mungu akubariki sana. Bila kupoteza muda, leo nataka tuingie kwenye kipengele chetu cha pili. Jana tuliweza kuangalia kipengele cha kwanza na tukajifunza hicho kipengele cha kwanza, tukakielewa. Sasa leo bila kupoteza muda tutaweza kuangalia kipengele cha pili. Yaani kila ninapoachia nitakuwa naachia kipengele kimoja ili mtu apate kuelewa vizuri. Somo letu linasema hasara ya kuishi maisha ya dhambi. Sema hasara ya kuishi maisha ya dhambi. Kuna hasara gani unapoishi katika maisha ya dhambi? Ni hasara zipi ambazo utazipata kwenye maisha yako unapoishi kwenye maisha ya dhambi? Hivyo ni somo ambalo ukilizingatia vizuri lina sehemu ambapo litakujenga, litakutoa sehemu fulani na kukupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo ukilizingatia vizuri kwenye maisha yako ni jambo zuri sana ambalo Mungu ameleta kwa makusudi na kwa maana yake mwenyewe. Hasara ya kuishi maisha ya dhambi. Jana tuliweza kuangalia kipengele namba 1. Hasara namba 1 tulisema ni kutengana na Mungu. Hasara namba 1 ni kutengana na Mungu. Unapoishi katika maisha ya dhambi, elewa una nafasi ambayo Mungu anaenda kutoweka ndani yako. Kwa hiyo unatengana na Mungu. Pia tulijaribu kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59 na ule mstari wake wa pili. Pia tukajaribu kuangalia katika kitabu hicho cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Kwa hiyo tukasoma pale tukaelewa nini ambacho Mungu alikuwa anazungumza. Sasa leo nataka tuingie katika kipengele namba 2. Namba 2 kinazungumza nini katika somo hili la hasara ya kuishi maisha ya dhambi, hasara ya kuishi maisha ya dhambi. Sasa kabla sijakwambia kifungu namba 2, basi funika macho yako tukapate kuomba, kisha tukaumege mkate wa uzima. Takatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Asante Mungu Baba kwa kibali na nafasi hii ambayo umeiachilia kwetu. Baba, tunapoenda kujifunza neno lako, achilia utukufu, achilia nguvu, achilia neema Bwana ikaweze kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Bariki msikilizaji, bariki mtazamaji. Pia nitumie kama chombo niweze kufikisha kile ambacho umekiandaa. Naomba kwa hayo machache katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bado tuko kwenye somo lile lile la kwamba hasara ya kuishi maisha ya dhambi. Tulijaribu jana kuangalia kipengele namba 1, kutengana na Mungu. Leo tunaingia kwenye kipengele namba 2. Kipengele namba 2 kinasemaje? Kipengele namba 2 kinasema unampa shetani umiliki juu ya maisha yako. Yaani unampa shetani umiliki juu ya maisha yako. Unapokuwa kwenye dhambi, unapokuwa bado unaishi katika maisha ya dhambi, elewa nafasi kubwa anakuwa anaitumia shetani. Na shetani anaitumia hiyo nafasi kukuongoza wewe. Yaani yeye anakuwa kama limoti ya kukuendesha wewe.
Sababu upo chini yake, kwa sababu upo chini, yani yeye ndo anakuongoza wewe. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maisha ya dhambi, elewa ya kwamba sehemu kubwa anaimiliki shetani kwenye maisha yako. Na ndio maana shetani amekutawala kwenye mawazo, na alipokutawala kwenye mawazo anakuwa anakukontrol sasa wewe kwamba fanya kitu hiki na hiki acha, fanya kitu hiki na hiki acha. Kwa hiyo anakuwa yeye ameshika sehemu kubwa sana kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba anakuongoza kama jinsi yeye anavyotaka. Namba mbili nasema unampa shetani umiliki juu ya maisha yako. Yaani hata kile ambacho ulistahili wewe kukimiliki, lakini shetani anakichukua kwa sababu tayari upo chini yake. Kwa hiyo sehemu nyingi ya maisha yako anakuwa anaitawala shetani na anakuwa anakuongoza sasa yeye. Ndio maana tunasema hasara ya kuishi katika maisha ya dhambi, hata pale ambapo ulistahili wewe upamiliki, anapamiliki shetani. Hata zile baraka ambazo ulistahili upokee wewe, anapokea mtu mwingine, kwa sababu hiyo nafasi wewe haupo. Ndio maana tunasema ya kwamba kwa hiyo ukiishi katika maisha ya dhambi, elewa umiliki mkubwa anakuwa anaumiliki shetani, anakukontrol sasa wewe, anakuendesha wewe jinsi yeye anavyotaka. Kwa hiyo unapoishi katika maisha ya dhambi, elewa sehemu kubwa sana shetani ndo anakuwa anakukontrol. Na ndio maana leo watu unawaona wanafanya kitu fulani ni kiovu, unawaza mbona kwa akili za kawaida haiwezekani kufanyika hivi. Hapana, elewa kwamba yule bado yupo chini ya kitu, maana yake anaongozwa na shetani sasa. Yaani wakati mwingine anafanya kitu pasipo yeye mwenyewe kujua. Na ndio maana mara nyingi watu tunapoombea kanisani, tunamwombea mtu kanisani mwenye pepo, lile pepo litaongea litaongea, lakini ukija kumuuliza akishapona, ukija kumuuliza uliyekuwa unamwombea ulikuwa unasemaje, hajui. Hajui kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alikuwa bado ametawala, na kwa hiyo shetani ndo alikuwa anazungumza, ila yeye haelewi chochote alichokuwa anakizungumza. Maana yake shetani ndo alikuwa anamuongoza kufanya kitu chochote. Na akija kufunguka, ukimuonyesha yale matukio aliyokuwa anayafanya, yeye mwenyewe anajishangaa, mimi ndo nilikuwa nafanya hivi, kwa sababu alikuwa bado yupo chini ya kitu, alikuwa yupo chini ya dhambi, yani alikuwa anaongozwa na dhambi, dhambi ndio ilikuwa inamuongoza. Kwa hiyo tunapokuwa bado tupo kwenye maisha ya dhambi, elewa vitu vingi ambavyo tulistahili tuvipokee sisi anavimiliki shetani. Sasa naomba tuende kwenye maandiko. Kwa wewe ambaye unanifuatilia, una uwezo wa kusoma katika kitabu cha Waraka wa Kwanza sura ya Waraka wa Kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9. Waraka wa Kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Lakini pia utasoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 hadi 34. Yohana 8 mstari wa 31 hadi 34. Lakini pia utasoma hiyo hiyo Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana 8 mstari wa 44. Sasa acha tuangalie kitabu hiki kimoja wapo, kulingana na muda. Nataka tu nakupa tu kidogo ili angalau upate kuelewa. Okay, tusome kitabu kimoja mojawapo ya hivi vitabu, katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, acha tuangalie panasemaje. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 8 hadi wa 9. Biblia inasemaje? Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Naomba nirudie kwanza mstari wa 8 hadi wa 9 tupate kuelewa wote kwa pamoja. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hapa tunaangalia kwamba kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani maana yake, na ndio maana tunasema ya kwamba unampa, yani shetani anamiliki, unampa umiliki shetani kwenye maisha yako. Maana yake wewe upo chini. Maana yake unapotenda dhambi, elewa wewe ni mtu wa Ibilisi. Kwa maana yake shetani wewe ndo anakutawala, kwa sababu shetani ni yani sifa yake kubwa mojawapo ni muongo, kwa ni mtenda dhambi. Kwa sasa na wewe unapokuwa unaingia kwenye mfumo huo wa kutenda dhambi, elewa wewe baba yako ni Ibilisi. Kwa kama baba yako ni Ibilisi, elewa ya kwamba anakuongoza, yani anakucontrol sasa wewe kufanya kitu fulani. Acha tena tusome kitabu cha Yohana. Tumwangalie baba wa uongo huyu. Kitabu cha Yohana hapa. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8, acha tuangalie mstari wa 44. 8:44, Biblia inasema ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Unaona, kwa hiyo tunaelewa ya kwamba Ibilisi yeye ni muongo na yeye ndo baba wa uongo. Kwa maana yake wewe unapokuwa bado upo kwenye maisha ya dhambi, elewa baba yako ni Ibilisi. Kwa hiyo maana yake ule uwezo wa kupata kitu au baraka unakuwa haupati kwa sababu bado upo kwenye sheria ya kitu kingine kabisa. Kwa bado upo katika mfumo wa maisha ya dhambi, bado upo kwenye challenge ya dhambi, unaongozwa na shetani, kwa sababu Biblia inakwambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake Ibilisi ndo mkuu wa kutenda dhambi, na yeye ndo, yani tuseme yeye ndo shina. Sasa matawi ni yapi? Matawi sasa ndo wewe ambaye bado unaendelea kufanya dhambi. Ukisoma pia kitabu cha Yohana hiyo hiyo 8:34, 31 hadi 34 utapata maana yake. Unampa shetani umiliki juu ya maisha yako. Kwa unapokuwa upo chini ya shetani, elewa umiliki mkubwa anakuwa nao Ibilisi. Na ndio maana jana nilijaribu kuzungumza kwenye somo la kwanza, kipengele cha kwanza, nikasema ya kwamba dhambi inaweza ikamfanya mtu akaona jambo analolifanya lipo sahihi, kumbe halipo sahihi. Maana yake yupo chini ya mtu, maana yake yupo chini ya mamlaka ambayo inamuongoza. Nikatolea mfano nikasema, unakuta baba analewa lakini bado yupo katika chini ya sheria. Kwa hiyo hiyo sheria ndio inamfanya yeye akae katika maisha ambayo anayaona yapo sahihi, kumbe hayapo sahihi katika maisha yake. Kwa hiyo tafakari na uchunguze sana hilo. Somo namba 2 linaishia hapa, lakini pia tutaendelea, Mungu akitujalia tena kutupa nafasi, tutakuja tuangalie sehemu namba 3 inazungumza nini. Leo tumejifunza namba 2 ambayo inasema unampa shetani umiliki juu ya maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini sana, shetani asije akakutawala kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.